Redasa Production tupo maeneo ya Ilboru ambapo moto umezuka na kuunguza vitu katika nyumba ambapo anaishi mama, lakini kwa jitihada za wananchi wamejitahidi na wameweza kuzima moto. Kwa hiyo fire kufika, wamekuta tayari wananchi wameweka jitihada zao na wamefanikiwa kuzima moto. Tutaenda kuzungumza na mashuhuda pamoja na mwenye nyumba ili tuweze kujua ni nini kilikuwa chanzo cha moto. Kama bado hujasubscribe channel yetu ya Redasa, basi wakati wake ndio huu sasa, ili uweze kupata habari motomoto zinapokujia kwa haraka. Basi tuende tukazungumze na mwenye nyumba pamoja na aliyepata majanga ya kuunguliwa kwa vitu vyake, tuweze kujua ni nini kilikuwa chanzo cha moto. Ni unaweza ukajua nini chanzo cha moto?
Sijui kwa kweli, kwa sababu sikuwasha chochote mimi.
Na moto ulivyowaka ni vitu gani vimeungua huko ndani?
Ni vingi vingi, kama nguo zote zimeshaungua, kitanda, godoro.
Lakini hapakuwepo na mtu kama mtoto.
Hapana.
Na waliokuja kukuambia kwamba moto umewaka ni majirani au ni wewe mwenyewe tu ulishtuka ukaja ukakuta moto unawaka?
Majirani.
Na moto umezimwa na watu au fire?
Watu wamenisaidia, nawashukuru sana.
Lakini kuna vitu vyote vimesalia labda?
Kidogo sana, kama unavyoona ile kabati hapo na kitanda cha mtoto kilichobakia.
Na huko ndani ulikuwa hamna vitu vya thamani umeacha kama fedha?
Hapana.
Kwa hiyo hatuwezi tukasema labda ni shoti ya umeme ama kuna jiko au kuna chakula chochote ulikuwa umekibandika.
Hapana, sikuwasha kitu chochote wala sikubandika kitu chochote.
Ni moto tu umeibuka wenyewe.
Mimi ndo sijui sasa kilicho chochote iliyotokea kwa mimi sijui.
Na hakuna mtu yote ambao labda ulikuwa uelewani naye vizuri labda?
Sijui, labda kama wapo, lakini mimi sijui, sina mtu yote niligombana naye.
Na majirani wote uko nao sawa?
Kabisa.
Mi ndugu Richard Miage.
Wewe ni nani kwenye hizi?
Richard Miage, Richard, mi mwenye nyumba.
Wewe ni nani kwenye hizi nyumba? Vipi ili swala la moto ulilionaje?
La moto nimeona dirisha inatoa moshi. Ndio nikaita jamani, njooni tuzimeni moto. Ndio wananchi wakaja tukaleta ndoo za maji tukamwagia dirishani. Ndio moto inazidi tu kuwaka. Ndio moto ikaja kuzimika, tukabomoa dirisha, ndio moto tukamwagia ikazimika.
Na ulivyo, kwa sababu nyie ndio ulikuwa kwanza kwanza, kuna kitu chochote umebaini labda ndio chanzo cha moto huu?
Sijaona tu kweli, ndio nashangaa kwamba moto imetoka wapi.
Na swala kama hili la moto katika maeneo haya ni ya mara kwa mara au ndio mara kwanza?
Ndio mara ya kwanza ndio tulivyoona kwenye maeneo haya.
Na vipi kuhusiana na mali yako, ni mali iliyopata majanga kuungua na moto, ni
Ni sinibo tu na mbao.
Naitwa Lucy Richard.
wewe ni nani kwenye eneo hili?
Ni mwenye nyumba.
Huu moto ulivyoibuka wewe ulikuwa maeneo gani?
Nilikuwa kibandani kwangu.
Na vipi kuhusiana na swala zima la moto, unaweza ukawa ukahisi labda ni nini kilisababisha?
Kwa kweli siwezi kujua, ni mtoto tu amekuja akasema yuko wapi mama, tunaona moshi huko ndani kwake. Kwa hiyo hatujajua kwamba ni nini imesababisha.
Na katika mahusiano ya hapa wapangaji wako wanaishi vizuri au kuna ambao wana mgogoro labda tuweze kusema labda ndio chanzo cha haya yote kutokea?
Hakuna mwenye mgogoro maana wapo wengi.
Kwa hiyo nyumba yako imeungua kwa asilimia ngapi? Labda ni vyumba vingapi au ni chumba kimoja?
Nadhani ni ya kwake tu, hakuna iliyoungua zaidi. Tulikuwa tunajaribu kukata waya, kwa hiyo tukazima kwenye main switch ikawa haijaungua.
Na ukifanya uchunguzi wako labda kuna kitu chochote labda kilikuwa kimeachwa ndani kama redio ama TV ama chungu chochote kimebandikwa labda jikoni?
Hapa kwake. Kwa kweli hatujakuta, ila anasema redio ilikuwa inaongea.
Kwa hiyo mmekagua umeme, mmekuta umeme uko sawa?
Bado hatujajua umeme kwamba kwa sasa hivi koje, maana tumeshazima main switch juu.